Sasa huyu jamani mteja wetu mzuri sana. Hapa ameshakuwa ambassador hapa nyumbani hapa.
Okay, that's nice. Janja, najua unatumia muda mwingi kuandika mashairi, unafikiria kutengeneza pesa, unafikiria future, una vitu vingi sana unafikiria.
Yeah.
Kwa nini huwa unasema na hapana, lakini lazima nitenge muda wa kutembelea sehemu kama hii?
Kwanza kwa sababu mwisho wa siku je, sisi tunafanya kazi ngumu sana na kazi zetu ni kazi za mindset. Kwa hiyo sometimes inabidi uwe umerelax, akili imetulia. So mimi nikiwa kusema World, kwanza unaona sijazungukwa na binadamu sana, au sio? Nimezungukwa na wanyama pori, marafiki, unajua hawa hawezi kunisema vibaya, hawa hawezi kuni
Marafiki zetu umeniambia. Hawezi kusema tumemuona kule leo, hatari.
kwa hiyo nakuwa nafanya vitu kwa utulivu sana. Alafu kitu kingine, napenda services za hapa, hospitality ya hapa, kila siku ambayo nakutana nayo, ndio maana imenifanya niwe narudi mara kwa mara. Yes, hata mwaka jana tumepokea mwaka ujue upande huu hapa, tulikuwa na familia nzima, tulikuwa na villa kama tatu hapa hivi.
Wow. Nice.
So yani ni sehemu yetu, yani akili ikichoka lazima nije hapa. So hata naweza kuwaambia marafiki, ndugu na jamaa na mashabiki, au sio bana, so expensive sana, sio gharama sana, lakini mwisho wa siku lazima uishi.
Tuishi kwa kweli.
Yes, alafu unaona kama hapa hivi una experience wanyama. Unajua zamani sisi kama mimi nimesoma Unga Limited ujue. Tumesoma zile shule ambazo unachangishwa teni teni, unapelekwa porini kuangalia wanyama. Lakini hapa nimekutana nao wote, masimba, matwiga, Mpaka nimepata mke mdogo hapa hivi anaitwa Mpenzi Pili, sijui yuko
Tena umekutana naye akiwa tofauti.
Yuko wapi?
wapi.
Ni yupi huyo?
Na Mpenzi Pili mkale anamjua bebe yangu, yuko wapi?
That's nice. Na amekuzoea.
Oryx.
Amenizoea. Kwa hiyo yani kwanza inakuwa inanifanya nakuwa free, akili yangu inakuwa nimefunguka. Asubuhi mimi unaamka, imagine unapiga breakfast, uko na matwiga hapa hivi. Alafu unakuwa unafundishwa pia kutokuwa na roho mbaya. Unajua unakuwa unaogopa mnyama, ukimwona unashtuka, lakini kumbe ni very friendly, unaweza kula naye.
Huyu ndo mpenzi wako, bi mdogo?
Nabii mdogo yupo kule.
Mdogo yupo kule anaitwa Mpenzi Pili. Hawa sasa hawa ni mashemeji hawa. Hawa ndugu zake Mpenzi Pili hawa.
Ndo.
Kwa hiyo mwisho wa siku watu wakaribie sana hapa waje Seva World, au sio bana? Sio mbali na mjini, au sio bana?
Okay.
Barabara ni nzuri, hali ya hewa ni nzuri, mandhari ni nzuri.
Kabisa.
Alafu kitu kingine ni kwamba huko unafeel uko Afrika, Tanzania, Kilimanjaro.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Yaani hiki kitu nimekieleza ni kitu kizuri sana. Tuwaeleze kule nje ambao wanatutazama ya kwamba hii project imefanikishwa na Watanzania
Yani Tanzania.
Wenyewe kabisa.
wenyewe, wenye Tanzania yao.
Kwa hiyo ni kitu wetu yani.
So Janja, have a nice stay.
Yes. Nimefurahi sana pia na nyie kupita hapa.
Tulipita kidogo. Enjoy, enjoy, enjoy.
Akaone lile kipande lile.
Sisi tunaondoka zetu.
Asanteni sana kwa kutembelea. Karibuni, endeleeni kuambia marafiki waje bwana. Shika zizalishe.
Ah, wana hawa wana nguvu sana.
Hamna shida, shika.
Sawa, sio kwamba nashindwa, lakini hawa wana nguvu sana.
Shika, njoo. Njoo shika, usiogope. Simama. Unaona? Hamna, usiogope.
Hapo lambalamba sasa jamani. Uko kwenye Simba nitatoboa jamani, mambo yenyewe haya.
Usiogope.
Ah, bwana wewe ushazoea baba.
Zamani pundamilia tulikuwa tunaziona kwenye soksi za shule.
Janja. Ah!
Sasa tunazilisha.
Au barabarani bana. Au barabarani. Ni all good jamani, it's experience I think
Unaona hawa ni tabia zao wasumbufu hawa.
Bwana Fadi njoo.
Haya njoo njoo baba njoo.
Wewe unaitwa nani? Fadi, maisha kamili, chakula kimeisha.
Ah basi tulia tu. Hichi hapa.
Haya kula. Jamani. Kwa hiyo tabia zao ndo kama hivyo yani. Wanarukaruka, wanaenjoy.
Yeye ni kurukaruka muda wote, ni usumbufu muda wote.
Na chakula chao zaidi ni carrot.
Carrot, apple, wadudu.
Okay. Basi sawa, mission was nice to see you. Tunaelekea next wapi?
Misha.
Bye rafiki yangu. Mama kwenye gauni.
Haya
So guys, as I told you, sehemu ya kulala pia lazima tuione na All Access ipo kuonyesha everything behind the scene. We have Fahad.
twende tupelekeni sehemu ya kulala muone. Kwa nini ulipe uje ulale sehemu?
Nice.
Yeah. Nyumba nzima hii tumeijenga kwa mbao, lakini pia kwa magome ya miti.
Okay. Decoration, miti.
Wow. Beautiful. Kuna mtu anaweza akasema like nikiwa kule sasa nitawezaje, naona palivyo ni kama pori, nitapataje wenzangu, watanitafutaje mawasiliano na nini, swala la network la ma Insta, post ma Instagram nyimbo zangu seva.
Network kwanza iko vizuri, japokuwa pia kuna service ya Wi-Fi. Japokuwa sisi tunawashauri sana. Unajua sehemu kama hii ukija unatakiwa uzimishe hiyo.
Kabisa, yani ni wewe tu.
Watakuona lakini wakuone baadaye. Yaani hapo unatakiwa uiache dunia pembeni alafu uone utofauti uliopo huko ni upi.
Ni okay. Sehemu ya kuoga jamani. Ehe.
Sana.
Asante. So kwa ambao umetazama All Access.